Salamu alaikum, habari zenu wapenzi wangu, wahisani wangu, marafiki zangu. Jamani, nina dukuduku la rohoni, naona limenikana roho, kwa hiyo naamua sasa hivi kulitoa. Yaani mimi siwezi kukaa na matapishi. Yaani mimi sasa na bahari. Yaani mimi sieki takataka, mimi takataka natoa. Alafu kama mbwai na iwe mbwai itakapo kuwa na iwe.
Tayari.
Labda yani nisizungumze sana, nisiropoke sana, nizungumze tu maneno yangu ya mwisho mwisho, ndugu zangu. Manake Amina tusi lake la mwisho alilontukana aliniambia yeye kuwa kafika form 4. Umefika form 4 shoga yangu, una kazi, unamtegemea mume, mume akupe ndo ule, mume akupe ndo ufanye yako, mume akupe ndo umefungua hicho kiduka chako. Usiangalie leo tu, usiangalie sasa hivi, angalia na baadaye na kesho yake inakuwaje. Una watoto Amina ndugu yangu, sikuombei, lakini hujui kesho yake watakuwaje. Hadija, una watoto ndugu yangu, sikuombei, lakini hujui mbele yake watakuwaje watoto wako. Tumefahamiana? Hujui watoto wako mbele yake watakuwaje. Kwa hiyo hizo kasoro ambazo mnaniona nazo mimi, kesho na kesho kutwa hamjui vizazi vyenu vitakuwa vipi. Sikuombezeni wala sio kuombeeni mabaya. Tumefahamiana? Nyinyi ni ndugu zangu tu, mtaendelea kuwa ni ndugu zangu, na mimi ni kaka yenu tu, mtaendelea kuwa kaka yenu. Hata mtakavyoniambia vyovyote, mtaendelea kuwa kaka yenu. Hata mkiniweka huo upande wa dada, pia nitakuwa dada yenu, lakini mimi ni mkubwa wenu, na si vizuri kukaa mkanigombanisha na wazazi wangu. Wale ni wazee wetu. Hata mkiwatia fitna, baba ma usimsemeshe, baba ma usijui hivi, baba ma usimpe hichi, sawa, sina haja ya kitu. Binadamu unakufa huendi na chochote zaidi ya sanda na ubao wako na amali yako. Upo. Kwa hiyo mkae mkijitathmini, mimi ni wenu, alokuwemo yumo, asokuwemo hatoki. Mpo. Na haya mambo haya mnaoniona nayo sikuanza mie kwenye huko, sikuanza mimi. Mimi kamwe si wa kwanza na sitokuwa wa mwisho. Wako walioyaanza na atakao kuja kesho. Tena katika ukoo huu wako huyo Hadija mbona hakutoka wifi yake? Akaenda kaishughulikia mimba, akiumwa kidogo kaja kwao. Mao nipeleke hospitali, nampeleka. Siku za sikukuu hapewi hata ile pesa ya kutia dawa nywele. Huyo Hadija mwenye mdomo kama kitu gani sijui, hapewi ile pesa ya kutia dawa nywele, hapewi na mume wake. Natoa mimi pesa yangu, natoa mimi pesa yangu. Tumeelewana? Nenda mpeleka saluni ndugu yangu, na mimi nilikuwa najali yani nathamini sana utu. Sikujali kama na pesa hii ndugu yangu anakuja kwani hana mumewe, kwani nilikuwa sijui kama una mume. Wajibu wako mume wako ndo alikuwa kushughulikia Hadija, lakini nilikuwa natoa pesa yangu na kupeleka saluni. Najua wewe ndugu yangu nataka ustiriki. Na kupeleka saluni unatiwa dawa, pesa ya saluni nalipa mie. Saa nyingine unataka kwenda kuchora, mimi ndo nakupeleka kwa mchoraji, pesa nalipa mie. Nishakufanyia wema chungu nzima. Mtu hawi mbaya wote. Mimi nina kasoro zangu sawa, sikatai, na wala sikuomba kwa hivi. Tumefahamiana? Sikuomba kwa hivi. Na nyinyi hamuna uwezo wa kunibadilisha. Mwenye uwezo wa kunibadilisha ni Mungu peke yake. Kila mtu ana kasoro zake, kila mtu ana udhaifu wake. Kwa hiyo Amina na Hadija mkae mkijitathmini. Hivyo mnavokaa mkanijengea chuki, mkanijengea skendo, mkanitengenezea kesi, kaeni mkijua mimi ni kaka yenu.
Tayari.
Kwa hiyo ukikaa kaeni mkijua wewe na huyo ndugu yangu Hadija, nyote mna kasoro, nyote mna aibu. Halafu kama Mau mnamuona, Mau yuko hivi, anajirusha mitandaoni, anasema yasiokuwa na maana. Sijawahi kukusemeni mimi. Ndo kwanza leo hii ndo ninafungua mdomo wangu kukusemeni nyie ndugu zangu kwa mlichonifanyia. Eti mtu anaenda zake polisi, anaenda kukunishtaki, ananzulia uongo. Sijafanya chochote. Nikaekwa ndani alfajiri mpaka saa 8. Nikaambiwa Mau tafuta mtu aje kuchukulia dhamana, nikatafuta mtu akaja akanichukulia dhamana. Kosa langu nini silijui. Wanataka ndani ya nyumba nihame. Nishahama na vitu vyangu nishahamisha. Mimi mja wa stara daima hustirika. Kuhama kwenu msizani kama nimekosa pa kukaa. Nimerudi tena mchini. Nimerudi mchini na mambo yangu yatakuwa yale yale ya kimchini mchini. Hamwezi kuniendesha. Mimi naishi ninavyotaka mimi, siishi mnavyotaka nyinyi.
Yaani saa nyingine mtu nakuwa namshangaa, anakuambia oh, manguo hii usivae, uliniletea nguo ulotaka wewe nivae, niletee nguo hiyo unataka wewe nivae, nitavaa. Lakini wakati hujaniletea huwezi kuniambia manguo hiyo usivae, nitavaa ninavyojua mwenyewe. Au mtu atakuja, mau chakula hicho usile, uliniletea chakula, ukaniambia mau chakula hichi usile, kula hichi, uliniletea. Sasa yoyote ambaye anataka kunibadilisha, oh Mauzinde hapa usikae, kaa huku, anitafutie na sehemu ya kukaa. Mauzinde suruali hii usivae, vaa hii, awe kashaniletea. Lakini mtu anakuambia Mau vile unavyofanya sivyo, sijui kinyoko menyokoka. Yaani wanakaa wakinitilia fitna kwa wazee wangu, Mau ajirusha mitandaoni, simu yenu, bando yenu. Niliwahi kuja kumwomba mtu pesa ya bando au vocha, au niliwahi kuja kumwomba mtu chumvi au sukari toka muolewe, zaidi ya nyinyi kuniomba mimi. Haswa huyo Hadija. Hadija ndugu yangu ana kitu gani? Kabeba mimba za watoto wake watatu. Mimi ndio nilikuwa nikimpenda kumhangaika hospitali. Kaka, nipeleke hospitali, nampeleka na simu. Kwa hiyo hii kasoro yangu isiwape wao vikwazo akaanza kunizungumza vibaya, maana nasikia tu kwa nanisema. Kwanza mimi labda niwaambie kitu kimoja, maanake ndugu yangu Amina kwa wakati ananiambia nihame, akaniambia we toka uanze uhuni wako na kitu gani cha maana. Sasa Amina, nakujibu maswali yako, maana siku ile sikukupatia nafasi. Amina Hussein Abdallah Machano, ndugu yangu, baba mmoja mama mmoja, nakujibu leo. Uliniambia kwa mimi sina toka nianze kufanya uhuni wangu, sina kitu cha maana. Wewe ukasema kwa wewe umefika form 4. Sasa wewe ulifika form 4 umeajiriwa. Wewe mwenyewe unamtegemea mume wako. Kwa kuwa ile mume wako ana chochote kitu anakupatia wewe, tena wewe ukataka kujifanya wewe ndo jabari mina shakirini, unataka kunipandia mimi juu kichwani, huwezi. Na kama ungekuwa unajiweza, ile siku unataka kuolewa ungejinyanyua wewe mwenyewe. Ulichukuliwa na shangazi yako, tena namtaja kwa jina, shangazi yako Amina alikuchukua akasema atakufanyia harusi, sijui atakufanyia kidumbaki, sijui atakufanyia uzushi gani. Mwisho wa siku ukafanyaje? Kakurejesha kwenu. Mie na uhanisi wangu kama ndo mnavyokaa mkaniambia mama yule hanisi, mie na udhaifu wangu huu nilokuwa nao, mie mlinitafuta na nikaenda kutoa pesa zangu nikakufanyia shughuli wewe ndugu yangu Amina, usokuwa na fadhila wala usokuwa na ihsani. Mtu hawi mbaya wote, hata kama mbaya, kumbuka ule wema uliofanyiwa. Mimi zile pesa zangu ambazo nimeenda kuzitoa benki nikakufanyia we harusi, shangazi yangu alinikamata mguu, mwana Hamisi Abdallah Machano aliniambia, mama usifanye harusi ya Amina, Nikatafute kiwanja mwanangu, umenifahamu? Sikwenda kukinunua kiwanja, nikamwambia shangazi, damu nzito kuliko maji, mimi nathamini utu kuliko kitu. Nikaenda nikachukua pesa zangu benki nikakufanyia shughuli. Leo na kifedha weye unajifanya jeuri.